Sometimes lazima you must be under an umbrella so that you can learn how to do things. Ndio. Uende tu unafanya vitu tunasimama siku moja unasema pia unataka kiti. Sometimes you have to learn how things are done, si ndio? So you have to stay chini, ulearn, uone venye vitu zinafanywa. Ndio ile siku utakuwa unafanya zako at least uko na idea. Hii siasa itaki ati tunakimbilia vitu.
But so, at some point of your life utaingia into politics.
Ah, very lazima. Kutoka 2027 tutadecide.
Utaingia Juja.
Tutajua hiyo time.
Yeah. Okay, your friend mwenye alikuoffer 1 million ushave hizo dreads. I'd like to know at what point did it click to you that unafaa kushave hizo dreads, you get your meter, like ili click aje?
Unajua, I gave many reasons. Many reasons za kukata nywele, and I said most importantly was that part. Unajua bro, like tunasemanga there is no second chance for the first impression, si ndio? Right now venye nitakuona for the first time, that is how I'm going to judge you. Bro, nimekuwa pia na issues kadhaa hapa na pale. Unajua mimi like my main hustle ni real estate, kuuza manyumba na mashamba, si ndio? Sometimes unapata client more than 50 years na ni madhe. Kitu ya kwanza anakujaja akiwa na earrings, akiwa na dread. So unajua kuna ile unafanyanga follow up ya client. Unaweza hadi fanya follow up hadi ya kuchukulia simu. Alishajaja akaona huyu ni kijana anataka kuniibia do. Una get? So sometimes pia biz hustle kuna venye inafanya si ati dread ni mbaya, but ni venye society ina judge msee ako na dread, mwingine ashaona wewe ni mtamangi. So sometimes when you start aligning yourself to corporates and very official businesses, hautaambiwa hata na mtu unyoe, utajipata tu umekata.
So ilifikia climax gani, as in msali comment ukasema manze hii lazima ni shave hiyo dread?
Okay, last year on November, nilikuwa nimepata licenses za my company, inaitwa Summer House Real Estate Consultants, lakini tulikuwa tumefanya some registration vibaya, so nikacancel hizo licenses zote, so we had to redo the processes. Nikasema I'm redoing everything to refurnish the offices and all that. So nimekuwa nikiuza, nikifanya kazi under other companies and not my company just because sikuwa na hizo credentials zote. But now unaona saizi tuko fully registered. Very soon we are going to go big, launching the company and all that. So unaona deal na clients. Sasa nimekuwa nikipea wasee wengi job, wananisaidia kudeal na clients, mseme ati atachapa suti nini nini, but I'm the man behind it, unaona. So sometimes it's good hata wewe unakuwa pale unacheki kazi yenye inafaa.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah, like kazi zingine tunadeal na ma expatriates.
So
Msee amekuja Kenya, maybe ni wa UN nini, amekuja kuna vitu mbili tatu tunafaa kushughulikia. Na unakuta ni msee tu ako na suti yake pale, ni mzee tu fulani ako na 40. Kuna ile tu first impression inakuanga tu na ile respect yake, si una get?
unadai kuona msako na dread. First impression, yeah.
Juu kama hakujui, ajui wewe ni Pluto, anajua nyinyi mmekuja kufanya biashara.
Yeah, James.
Then sema ni biashara ya Dominic.
Awesome.
ThePluto, niko na swali hapa. Kuna interview tuliona na kuna msee alisema ako ready kuwekelea 10 million urudishe dread zako. Unaweza rudisha?
Unajua it's not always about money. Hiyo 10 million naweza mpea hata mimi 10 million. So it's not about money.
Another question, eh? Nimekuwa nikipitia most of your content, eh?
Yeah.
And there kuna vile yani kuna fan alisema "Pluto reply my comments," eh? Mwingine akakuja akamwambia that Pluto doesn't reply comments, hata love haezi eka, but maybe akiona kitu imeongelewa kwake mahali hapo ndo ana reply. I think ilikuwa in a certain channel, na ningependa tu ku maybe you clarify on not commenting, eh?
Yeah. Bro, acha nikuulize swali, eh? In a week mi per day na post content, si ndio? Let's assume in 7 days nimepost 7 comments. Kweli, eh? Hizo 7 comments unakuta mingi ziko more than 800 comments, ndio? Ukifanya 800 times 7 hiyo ni ngapi? Hiyo ni 5600, si ndio?
5600.
Sasa bro, in a week uta reply 5600 comments. What do you do? Unaonanga kama umeweka like, si ndio? But yule msi unaona kabisa kabisa msi amechukua time yake kureply, hiyo ndio unaenda una reply.
No reply.
So unaget? Bro, hiyo ni common sense. Huwezi reply ati zote. How?
Hata ukisema ni hauna, you don't have that time. Hata ukisema ni kutoka asubuhi hadi jioni hutamaliza.
ThePluto.
Okay, hapo kwa kampuni yako, the one for real estate summer, kwa wale watu ambao like they are good in real estate, maybe kwa sales, wanaweza reach out aje kwako ndio maybe in case wana hire or maybe wanaweza nini sell, wanaweza reach out aje kwako?
Honestly, saizi niko na wasee watatu. Sita.
So
So I'd like to know, before Fagilia TV, I'd like to know ThePluto.
Kuna swali hapa hivi.
Since all the cameras are seeing like you're getting all that money, you're living a fancy life. I'd like to know how you are giving back to the society. Yeah.
Bro, I have a children's home in Kawangware. Inaitwa Kawangware Initiative Center. When is the last time you heard me say that I want you guys to give me money? Nataka kuniambia kweli. Hiyo ngoja, tell me the truth. Ulisikia mara ya mwisho nikisema lini watu wanipea pesa? Jibu.
Okay, sijaisikia, but you've never talked to the press ukasema tuko na, yeah.
Sasa bro, kwani nitakuja niseme nasaidiana kila mahali? Tunasaidia, unaambia Mungu akubariki.
Lakini unajua sisi ni mafans wako, tunafaa kujua.
Bro, sikatai, lakini sasa every time ukisaidia kwani utakuja uambie watu ulisaidia? Eh? Bro, that's my way of giving back to the society. And tumekuwa na si ati sikuangi na hiyo do ati kila time, ati sometimes inakuanga tricky juu I remember there is a time tulikuwa nafaa ku raise school fees ya mob sana. Saizi hata last week hiyo madhe alikuwa amenicall akaniambia, oh, kuna kitu hakuna, nikamwambia nitamtumia. Akaniambia tank zimeisha maji, nikatuma do. But bro, hautakuja hapo hivi kwa kamera usemee ati ulituma do. Unaona? Yaani kuna watu hivi 51 bro, si mchezo. So sometimes unaweza pata ule well wisher akuja kusaidia do fulani akwambia hii sukumia watu hii. Hiyo unakuwa hiyo ni bahati yako, si ndio? Kuna ile kitambo nilikuwa naambiwa si nisaidieni tuende nini nini. Lakini unakuta unapanga event, wase tukienda huko unakuta wase watadishi nini, na kwa ile do yenye ulitoa so mbili ndio umekuja ukadishi. So si heri tu utoe hiyo tuso na uscam kwenye event, ichukuliwe yote na watu wengi. So hakuna mwenye anataka hivyo, unaona? So mimi nikasema ile yenye niko nayo niwasaidie wenye Mungu ataniwezesha, lakini we don't shout.
Yeah.
Unaget? Sisi tunaamini blessings tu zitakama.
Yeah, true. And still on giving back to the society, I'd like to know experience yako ile yenye uliipatana nayo msa akauliza help fulani mpaka ikakuumiza kabisa, ukasema guy, I wish I was to help this person.
Unaona, mimi nimebeli wasee, nimesaidia wasee kulipa rent. Venye tu Kibe Paka bro alisema. Like huwezi kuja ukiannounce kila time. Na sometimes inakuanga boring, msee akishinda akikuomba do. Hata sometimes sisi tunahitaji hiyo do. Pia mimi niko na mahitaji. Pia mimi nalipa rent, na fuel, nafanya vitu zingine. Pia mimi niko na nahitaji, hata nahitaji hiyo do. Labda hata sometimes nahitaji kuliko venye wewe unahitaji. Niko na wasee bro wananidependia kwa unaona? Nahitaji kutoa hizo mado, unaona? So like hiyo kuomba do ikwangi fiti. Ni kama hata venye ni receive hiyo do, like DM ilikuwa imejaa kutoka juu manze. Watu wote wanaitisha do.
So thanks.
Swali ya mwisho kabisa.
The last question from Fagilia TV here.
Ya mwisho kabisa. Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Nimeweza kumcheki Kibe ThePluto. Anasema kwamba kila time ukishoot na madam ukuangi na Felicity, mbona?
Mhesh. Si kila time, kuna time kuna mkutano tumeenda na Felicity bro na Mhesh. Si ati kwani unajua mnafaa mjiulize swali moja. Hatukuangi wawili, kwani wenye wanashoot hizo picha hawako hapo? Unajua vitu zingine ni common sense, eh? Unajua watu wanaona ni kama tumefungiwa na Mhesh kwa room. Kwani mwenye anachukua picha ako nje ya room? Eh? You know, you should first understand that the husband to Mhesh is my friend. Unaona? Mhesh is my friend and friends to Azimio la Umoja ni marafiki wangu pia, si ndio? Sasa unajua
Huwezi taja huyo husband wako na jina.
mbona tuingie kwa privacy matters za watu wengine? Sasa Kibe
Hata hiyo jina ako nayo la business yake.
jina la Mbist, ngoja, wapi Lambistic Gang?
Aliba. Aache. La Mystic.
Wameenda wapi?
Kuja
Wakuje, wakuje, wakuje.
Hiyo jina si yake. Atoe hapo, aache Jina ni ya kina Masha na Nyaga.
Ameiba. Eh? Haya, hebu ambieni Kibe aache kuiba jina la Mbistic.
La Mystic alitoa wapi? Noi jina hapa.
Bana
Eh?
Kama hapa.
Kibe manze.
Ndio hii. You guys remember tukisanitize, eh?
Kuna one Lambistic Nation man.
Ndio hii Lambistic.
Noi.
Wache kujida.
Makamera mulika vipi bana?
Sasa
Juzi alikuwa anajiita Na ameona lambistic.
Pesa ni lambistic. Sisi tulifanyanga hata a few episodes za lambistic na sisi saa hizi.
Akaenda kwa Kibe.
Sasa mzee wa miaka 50 anakuja kukopi vijana bana.
Kibe ni yeye pioneers.
Eh?
Pioneers lambistic shit.
Yeye ndiye pioneers.
Hii ni episode, tunajua hii ni episode na hii ni episode,
Kwanza hiyo. Basic game.
Lakini hawezi.
aenda apige show.
Aende apige show.
Nawezi manze.
Atafute dishi, atafute dishi.
So mnamuadvise achange hiyo jina ama?
Umebadilisha jina Kibe.
Mafans wetu wote,
Si ameiba.
Hiyo jina si yake.
Achange hiyo jina.
mafans wetu wote wako na hizi t-shirt.
Ajiite hiyo Kibe kifagio.
We Kibe wewe.
Ajiite kifagio.
Na tunajua amewekwa na mnyanya.
Unajua
Juzi alipita akiwa live tuliona. Kama nafikiria tu si juzi, ni jana.
alipita.
Jana huyo mama alipita hivyo akiwa live akisema ati oh Pluto amepewa pesa na mnyanye.
Mnyanya alipita hapo.
Sasa si tuliona,
Mnyanya.
Naache
tulikuwa hapo tukiangalia.
kupita kipara. Unajua hiyo kofia ya kitoa ni kipara.
We the only lambistic gang alive.
Sasa umesikia Kibe
Na ushaimwona akiongea vizuri kwa mdomo anaekaga hivi.
na Kibe ameadresiwa ndio hiyo.
Okay guys, tunamalizia because yeah, I guess tumeshamaliza.
Time is up. Tumemaliza. Time is up.
Tushamaliza.
Yeah, sawa.
Pluto,
Hivyo.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Swali ya mwisho.
what's your message to this lady, Wangui Ng'ang'a?
My message to her.
Yeah, your message to her.
Sasa mimi na wish all the best. Manze Kanairo tunasema Agal Toto. Anaitwa Agal Toto. Hii kitu tushinde asubuhi na mapema. Manze. Na unajua ni mse usupport ma young ma youth man.
My youth man.
Bro, hata saa hizi ukiweka event uite Wangui Ng'ang'a manze utamwona hapa.
Ata pull up.
Si wadanganyi. Mimi nakwambia ukweli. Naambia ukweli, si wadanganyi. Huyo ni mse like anachukulia interest za wamama, watu disabled, ma youth men, anachukulia hizo nini interest zao at heart. Mimi ni mse najua na siwezi wadanganya.
Na Kibe?
Kibe ni fala tu. Unajua Kibe, acha let me address Kibe.
Mwambie atoe miwani.
Now I'm addressing Kibe as a Kikuyu man. Eh?
Yes.
Nani alimwambia? Anaitwa nani? Oga Dito.
Obina.
Aliambia Kibe na akaambia vijana, the problem is not even Kibe, the problem is even those guys wenye wanajifanya fans wa Kibe. Because they are pretending Kibe to be the savior, but Kibe is not the savior. Sasa mimi juu niko na ile kitu ndogo yenye niko nayo, Kibe anataka kuonyesha my youths that at your 20s huwezi tengeneza hiyo pesa. Kweli? Like hiyo ndo anajaribu kuambia my youths. Mimi nakwambia kama wewe ni youth man, pesa unaweza tengeneza. We have so many examples. Niko na marafiki wangu wengi wako akina States, akina Nairobi West, sio ni watu, they are a good example to the youth, na wako 20s, ndio? Na wanafanya akina Mungai Eve, ndio? Na wengine wenyewe akina wengine wanaitwa Mugenda, wengine ndio hawa.
Wengine ndo hawa.
Kumaanisha pesa unaweza shika at any age, ndio? Lakini usikuwe kama Kibe unaenda kuwekwa na mshosho huko majuu. Alafu sasa hapo ndo unapata rest game yako, unatulia unaangalia mavijana ndio tusiana.
Umefungua.
Mimi nakwambia kama Kikuyu man, I know you are older than me, probably even older than my father, but nitakwambia kitu, kuna kutahiri mwili na kutahiri akili.
Ai!
Kama.